Nifanyia hivi? Na leo ni siku ambayo uliniahidi kunipatia pesa. Na MK atanielewaje? Nilimwahidi kumpa hela ya kodi leo. Tafanyaje sasa mimi? Ah, kinachoniuma sio kwamba nakupenda sana wewe, sikupendi. Kinachoniumiza sana, wewe ni mtu ambaye nakutegemea kwa kila kitu. Sasa mimi nitaishije?
Vipi, mbona kama upo sawa?
Yes baby, in short siko sawa. Mimi sikuchanganyikiwa vile.
Ah, basi nizingatie mimi hapa nichomoke, maana mwenye nyumba kule ananisubiri.
Ah, I'm sorry baby, sijapata hela, ila nakuahidi nitakutafutia, usijali.
Kama umegoma mpaka saa hizi, hujanitafutia au hujanipa hela yoyote. Zingatia kwa chochote, nilikwambia toka muda. Kama huna hela usinitafute.
Moyoni nalia, usoni nacheka, yote naficha maumivu. Kila nikikumbuka yale alonifanyia, mwili unakosa nguvu. Ningesema ni yali.
Safi.
Vipi, mbona leo umeamka asubuhi alafu sijakupata?
Samahani kaka, ambayo ilitokea kwa nilitoka ghafla nyumbani.
Ulikuwa poa?
Nilitoka kwa shangazi.
Sawa, kwa shangazi naendeleaje kwa shangazi?
Wazima. Afu kaka,
Mm.
nimekutana na rafiki yako
Rafiki yangu yupi?
Beni,
Anasemaje?
kasema uende kwake.
Ah. Sema ni sio mbaya kwa sababu kuna sehemu nafika hivi nikitoka hivyo nageuza.
Sawa.
Eh, lakini kute umesha.
Mi sina lolote, sina pesa hata za kukupa hani, ninaungaunga bado najitafuta, kichwani kwangu bado na ndoto za kuzitimiza tangu totoni na mpaka sasa, hata dalili si
Rashmi? Rashmi? Njoo mara moja. Kaa hapo. Rashmi mdogo wangu. Kuna kitu natamani kukuuliza hivi. Sasa sijui kama unaweza ukanipatia maelezo kidogo maana sielewi kitu gani. Kuna kijana mmoja hivi alikuja kukuulizia juzi hivi hapa getini na nikaja nikakuita. Sasa sijaelewa kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yenu. Sasa humjui kivipi wakati aliniambia kwamba ni mtu ambaye mnafahamiana na isitoshe umesoma naye? Karibu mzee.
Baby, epuka vishawishi, usije niacha migizani, si unajua mi siwezi bila wewe, mi siwezi baby.
Kweli karibu.
Asante mwana, umetulia.
Ya, nimepoa.
Ndio. Beni naweza nikampata?
Ya, Beni amesafiri na yupo kijijini.
Ah.
Na kule atakuwa ndani ya wiki 2 hapo atakuwa amerudi. Samahani, kwani wewe ni nani?
Mimi naitwa Tony, rafiki yake sana.
Ah, okay, Tony.
Eh, ya.
Ah, okay, sawa. Ah, okay, taarifa zako ninazo, kwa hiyo kidogo nakufahamu.
Sasa bwana Tony, iko hivi. Mwenyewe nina kipengele hapa maskani. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada fulani hivi. Ya, nahitaji kijana ambaye anaweza kanisaidia kazi ndogo ndogo za hapa nyumbani. Ya, kwa mfano pale getini na kutengeneza mazingira ya maua kuweka sawa.
Sasa kazi mbona imeisha.
Wapo lakini vijana waaminifu.
Wapo kabisa tena, yaani ungeongea mapema. Si leo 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 unapokuja kumtafuta mshikaji nilikuwa namleta.
Au sio?
Nasema nini? Sababu umenipangilia sitotajia.
Au sio?
Wewe nipe tu ndani ya siku 2 leo tutakuwa limeisha.
Basi mimi nipo mwanangu, napoa hapa kila siku.
Tulia, acha zesho tutakuwa.
Sasa sisi huyu hapa ni mdogo wangu. Rashmi, huyu anaitwa Sesi. Ni dada yako, sawa? Utakuwa naye hapa nyumbani, kwa hiyo tutaishi naye kiufupi.
Asante, nashukuru kufahamu.
Sawa, utajisikia huko nyumbani. Rashmi, nenda tembea na sasa.
Green young
Brother Kidi.
Oh.
Ndio hapo kijana yule, huyu ni blaza yake, kwa hiyo unaona nimeleta blaza yake ili ajue mazingira alivyo. Alafu licha hiyo hapo, huyu hapa ndo atakuja naye kwa sababu mimi nimeona busy umekuwa mwingi, kwa hiyo asije kapata kuteseka tena siku nikiwa sipo, kwa bidi ajinyoshe yeye direct.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bro, mimi naitwa Kidi. Sijui naitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Saga.
Okay, sawa. Sasa sawa, karibu sana hizo. Lakini ningependa kukuuliza kitu. Vipi lakini wewe ndugu yako unamuona yupo sawa, anaweza kufanya kazi?
Mimi namwamini kwa sababu yule ni mdogo wangu na sio kwamba ndo siku ya kwanza kufanya kazi, alishawahi kuifanya hii kazi.
Kweli. Unajua hapa ni mjini na ukizingatia kuna watoto wa kike hapa ndani. Kwa hiyo nataka kidogo awe kijana mwaminifu. Unajua? Sijui katokea siku nyingine tumetoka anaingia ndani na kuwazesha mzee wangu.
Amna, wewe una wasiwasi.
Au sio?
Mimi namwamini, hana tabia hizo.
Basi sawa, mimi niseme shukrani sana bwana Tony. Ila afanye hiyo uhakika basi hata kesho aje hapa aanze kazi.
Usiwaze blaza naye.
Hilo ndo wasiwasi. Kesho naweza nikaja naye kwa sababu tungekuja naye, ila leo kuna sehemu ambayo nilimwagiza na hajarudi mpaka sasa hivi.
Okay.
Kwa kesho tunaweza tukaja naye.
Basi sawa. Tony, vipi ulimwelekeza issue ya mshahara?
Mshahara si ndio zile babu, wewe sikuongea naye, kwa hiyo utamuelekeza hata yeye au unaonaje? Dogo akifika akiangalia mazingira alafu ndo utamwambia mshahara.
Eh, unaweza ukamwambia huyo hapa afu yeye kafika kule sasa. Ndio zile kamwambia bei nyingine ile anakula cha juu. Unajua, nikwambia ile pale mwana kwangu sasa, haya ile pale kwani ya kwangu ya kumtafuta kutafuta wewe leo kumaya nini? Na kwa ni mjini tena.
Lakini mimi si unamwamini mpaka umemleta hapa.
Lakini mimi namwamini, kwa hiyo sio mwelekeze ili kidogo dogo lasi unaweza kutaka foji sana mambo ya mshahara.
Ah, basi poa tu, wewe niandikie tu namba yako hapa. Alafu nitakupigia simu. Basi poa, nashukuru. Haya, mimi nadhani tumemalizana.
Basi bwana, si tupo ngoja basi. Then tufike hapo.
Haina noma, karibuni.
Poa, tuendelee na mahangaiko mengine.
Ah, wewe tutamalizana kwa sababu
Ah, si unadhani hata zile tena?
eh,
Ah, wewe ni familia nini? Kwa hapo watu wengi mambo mengi. Ah, hilo limeisha, tusiwaze hilo.
basi haina noma, nashukuru.
Poa poa.
Ah, poa.
Mimi naenda basi.
Basi poa.
Kwa vizuri. Ah, najua sio mara yangu ya kwanza nadhani kukutana na wewe. Takribani mara ya pili sasa hivi.
Ndio.
Si ndio?
Mm.
Mimi swala langu ni ile, bado nakuhitaji, bado nakupenda. Natamani uwe malkia wangu.
Nishawahi kuambia hivyo. Kuna mtu ambaye nampenda na siwezi kumsaliti.
Achana na huyo, njoo kwangu nikubadilishie maisha. Vipi?
Kwa penzi lako mimate kashazama mazima, sisikiliza yo maneno mimwili mzima, nipo tu na wewe, shazama mwikoko wewe. Tena unajua jinsi gani mino mi ukiwa mbali ma, ndo maana mi sitakuende mbali ma, natamani kila saa niwe nawe ma, ukiwa mbali mwenzio moyo mchaka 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 wangu moyo mchaka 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 moyo unakwenda mchaka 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 hawangu moyo mchaka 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 yani wewe.
Sasha, mbona unapita kama unijui?
Sema shida yako na kusikiliza.
Pia mama. Haya napumzika tu. Kwa umeamua nikazie. Najua ulikuwa unatoka na MK angali uniambia kwamba bwana huyu ni ex wangu.
Kwa hiyo ulikuwa unalipa revenge, si ndio?
Sio hivyo unavyofikiria bwana. Umeenda mbali sana.
Sikia nikwambie Pizzo, tena unisikilize kwa makini. Kitu ulichonifanyia wewe kaka, siwezi nikakusamea hata siku hii, hata siku moja.
Mapenzi chenga, nilijifanya fundwa kupenda kapenda, kumbe nilipopenda sikupendwa. Mwisho wa siku kamfuata nayempenda, nikabaki mwenyewe tu. Kwa sasa mapenzi ukisikia nimependa, ujue basi nimelogwa mi, sio kwa akili yangu mimi. Nishafunika kurasa, nishafunga kitasa, na ufunguo nimetupa mi, na ulinda moyo wangu mimi. I'm single right now. I love you myself. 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 Kwa penzi lako mimate kashazama mazima, sisikiliza yo maneno mimwili mzima, nipo tu na wewe, shazama mwikoko wewe. Tena unajua jinsi gani mino mi ukiwa mbali ma, ndo maana Mimi sitakuende mbali ma, natamani kila saa niwe na